Hodi hapa.
Karibu. Filofyo sikunjika samana ye. Kaa hapa. Mnanisumbua, babako pia ananisumbua. Ah. Haya, rudia.
Wewe, shida nini?
Umekuja na kisirani hapa.
Ah, toka hapa
Sasa nimeona ah, kwenda kwenda.
soma huko kwanza.
Ah,
Kwanza pia amekojoa. Ni sura gani hii?
funga mdomo. Mnanisumbua, babako ananisumbua. Ah,
Wewe nyamaza. Alafu mtoto mrejeshe kwao. Hapa hivi sikuleta hapa hivi kujaza choo. Hauja hapo hivi haujaniletea hapa mtoto wangu hauzai eh?
sasa sasa wewe uko na watoto, uko na watoto.
Ah,
Unajua tujui shida iko wapi?
hii hapana.
Ah,
Unaona mtoto huyo umpeleke kwao kwanza.
pia wewe peleka ule mwingine kwa babako.
Umpeleke kwao ule ako kwao. Ile damu yangu.
Damu yako wapi?
Unasikia? Hii damu hadi ikipimwa hii si yangu.
Damu yako wapi?
Hebu kwanza angalia. Usiniangalie. Na wanaume wangu umeifungia kuonekana.
Achana na hizo. Tunakula nini? Tulikuwa na ngoja wewe.
Hebu rudia. Hebu
Tulikuwa na ngoja wewe tukule. Tunakula.
sasa nilisha nani? Ha? Cha kwanza huu mtoto unaona hizi damu yangu ambapo nikilisha namlisha na kulisha choo naye inajaa kila mwaka nachimba choo ha? Na hauna yani hapo sione hapa mtoto wangu hauna faida. Tafadhali enda
Niende wapi? Hapa simuoni.
enda kwenu.
Siendi.
Unaona ujinga wako hiyo ndio kutoa kwenu.
Tena wangu, nilikuwa nasikia kelele huku chini, lakini nilikuja nikaogopa kukuja huku siku hiyo usiku, kwa sababu siwezi kuja kwa mtoto nyumba ya mtoto kama kelele iko usiku. Ilikuwa nini mbaya?
Mama, mimi sina amani huko kwangu. Kijana wako hata tu chakula peke yake hawezi leta. Sina amani huko. Jana tuligombana usiku yote. Huko hata sina amani.
Kwa nini? Nini iko?
Aliniambia mtoto anamzuia kufanya mambo mengi.
Au nayo ni ukweli, kwa sababu huyu mtoto ulikuja na yeye, na wewe vile ulikuja ukachukua sindano ukaweka nde, hautaki kupea mtoto wangu mtoto wake. Hata mimi hapo siwezi kuongea. Sisi tunataka damu yetu. Ulikuja na huyu mtoto ni kwake, tukaingia naye, lakini sasa sisi tunapata saa ngapi?
Acha tuone vile tafanya, lakini acha nitaenda kutoa.
Mimi nataka mtoto hata kama hii mwaka haijaisha, kwa sababu mtu hawezi kukulisha na hauna mtoto wake.
Nitaenda kutoa. Sasa mtoto wangu kumpeleka kwa babake, na mtoto nifanye aje? Tafanyaje huyu mtoto wangu? Kumpeleka kwao, nyanyake huna kazi huko.
Mama Brighton. Mama Brighton. Mama Brighton. Leo huyu mwanamke amekuwa aje? Mama Brighton.
Eh? Eh, Kaina, umekuja?
Mimi ndio huyu. Kwani shida ni
Kaa chini mtoto. Tumaneno tumaneno.
maneno gani?
Bwanangu ameleta kitu anataka nipeleke mtoto kwetu.
Huyu mtoto mdogo
Huyo tu bai.
Na mama yake anasema aje?
Mama yake pia ndio mwingine.
Na huyu mama alikuwa anataka kufanya nikosane na bwanangu. Huyu tu mama, huyu mama.
Tena
Sasa tufanye hivi.
sijui tufanye aje.
Sasa wewe fanya hivi. Twende tutafute kadawa. Hmm? Twende tutafute dawa. Na tunamchanganyisha kwa chakula, tunamwekea kwa chakula.
Dawa,
Tuenda tu pale kwa duka kwa market.
twende tafute dawa tumchanganyishie kwa chakula.
Tumwekee tu kwa chakula. Huyu mama ni kichwa ngumu.
Na sasa hiyo dawa tuchukue dawa gani? Unajua dawa kuna dawa mingi za kuua mtu, tuchukue dawa gani?
Wewe enda tu useme akupatie dawa hata pia kuua wadudu.
Eh.
Alafu tunamwekea kwa chakula. Ila anapenda chakula yetu.
Lakini mi naona hiyo dawa ikuwe tu na tandrati ndio inaukwanga haraka sana.
Huyu mama anatuchezea anatuchezea tuna
Huyu mama lazima tummalize.
mimi hata nimsinya anataka kufanya nakosana na bwana wangu. Kwani yeye ni nani?
Tufanye hivi, acha nitoe pesa tuende tununue hiyo dawa.
Sawa.
Nachunga siku mtu
Sawa, wewe ndio fanya hivyo, alafu urudi tuone vile tunafanya.
Sawa.
Sawa.
Baba, naja kwako. Na nimetuma mtoto huko chini aniletee ule mama. Tena atakawia mzee arudi kama hajafika.
Eh? Habari yako?
Na ndio nakuongelea tu saa hii. Karibu.
Eh?
Karibu.
Eh, nimesikia tu unanitaka.
Nimekutaka tu haraka haraka. Karibu kiti nikwambie. Ni mimi nimekuita.
Mm.
Unaendeleaje huko kwako?
Ah, tuko tu. Tuko tu wazima. Ama maneno mengine iko.
Hapana, mumekaa tu vizuri.
Eh. Si ndio tumekaa tu sawa.
Sasa kuna jambo.
Mm.
Na nilikuwa natoka mahali nikirudi hapa nyumbani.
Eh.
Na sikuambii uende uwatenge, ila nakuambia udhihadhari na bibi ya vijana wako. Nasikia uwapendi, umewachukia, ati sababu hawazai wanajaza choo kwako, lakini yenye wamekupangia mama ni mabaya. Unasikia?
Kama gani hii? Kama gani hii?
Ama mzee atakuwa anakuja. Ndio nakuambia nisikie vizuri mama, unasikia kweli?
Eh, nasikia. Nasikia vizuri.
Nimepita wakiongea na wanapanga ya kwa wakumalize.
Mm. Mm.
Sasa kaa chonjo,
Ha?
kaa chonjo, nimekuambia.
Unasema aje? Eh,
Si umesikia? Kaa chonjo. Mimi naosha vyombo
nimesikia. Nimesikia.
sasa, wasikuletee chakula ukakula kama hauna lala njaa, wasikuchotee maji ukakunywa, watakuwekea dawa kwa chakula na wanakuletea ukule. Enda mzee atakupata.
Eh, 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 eh.
Twende tumalizie vyombo, kuosha vyombo. Huyu mama amechukia wake wa vijana zake na watamuua.
Hii ndio hoteli ulikuwa unaniita? Ha? Hii ndio hoteli.
Ah, usijali mpenzi.
Mimi nataka uniambie ukweli.
Okay.
Mimi nimetoka kusoma kwa misitu, umesikia? Nataka niende kwenu nijue kwenu. Na kama hauko tayari niambie mapema.
Jamani, aki usiseme hivyo. Usiseme hivyo.
Oh,
Unajua kila siku yani nimelala nikakuwaza nikakuwaza nikakuwaza, ndio sababu ilifanya nikupigia simu kuja tukutane.
ukanipigia simu. Sasa kwa misitu, ha?
Ah, Hapana jali.
Haya, mbali na hayo, nahitaji kutengeneza nywele. Nahitaji pesa.
Ah, hiyo usijali. Hiyo usijali.
Pesa kwanza.
Hapana jali. Enda polepole tumalize maneno kwanza.
Hapana jali.
Unaona, acha tumalize maneno kwanza. Tukimaliza, nitakupatia kitu. Kitu mzito.
Aha, na naenda kwenu ama.
Sasa kwetu
Mhm.
ni vizuri. Acha tufanye kesho.
Fanya kesho.
Acha kesho nikupigie simu utakuja nyumbani tafadhali. Nakupenda baby.
Mimi nakupenda.
By the way, unajua ukiniangalia macho yako ni kama ya mwingine akikuona anasema tu Huyu jamaa ninamsikia. Kubeba.
Okay, fanya haraka usinyang'anye.
But haya, fanya hivi. Acha nikupatie hapa kitu. Alafu hii ni 100,000.
Hii haitoshi.
Jamani. Jamani, enda tu hapo hivyo kwanza.
Hii haitoshi 200,000, hii haitoshi. Hii pesa haitoshi.
Sasa kesho, unaona kesho sasa nakupatia kesho.
Sawa.
Sawa. But usiwe na wasiwasi. Kesho nimeamua, kesho unakuwa bibi rasmi. Sawa?
Na siku hizo uongo zako.
Basi. Bwana, hapo si chocha. Hapo ni ukweli.
Sawa.
Si acha tuonane kesho.
Sawa.
Haya. Sawa tu.
Sio jamaa kwa nini? Maajabu. Ndio sababu huyu jamaa anatesa tesa bibi, kumbe huyu ndiye anafanya ule mwenzake anateseka. Hiyo nitafikisha, hiyo nitafikisha sai sai. Mama Brighto. Odi. Mama Brighto.
Nini?
Unasemanga tu wewe unateseka. Wacha nikuambie. Leo na macho yangu na masikio yangu na miguu yangu hii. Nimeona Baba Brighto.
Eh?
Nimeona Baba Brighto.
Unaniambia nini?
Ako na ule Sheiri. Uko kwenye boki. Uko
Mama baye ndasanda.
Na usiseme ni nini?
Eh?
Na usiseme, nyamazia. Lakini nimewaona anaenda kumfanyia shopping huko.
Alafu mimi ananiacha hapo njaa.
Usiseme, nyamazia. Mimi na
Yaani huyu mwanaume akutuna wanawake huku nje anamchezeanga hivi. Ai. Siamini. Siamini kama ni baba. Siamini.
Mama Dibora. Sasa hapa ni kwa Msuluti.
Oh.
Lakini kama atakubali tu achukue hizi kadi zetu za harusi itakuwa.
Si ndio? Ah, kwingi mbaya.
Na kuna mtu kweli ama wametoka?
Tumefunga vipi?
Odi kwa wenyewe. Odi.
Eh?
Habari hapa.
Habari ya nini? Evans umeleta huyu malaya hapa na kubali. Huyu ni malaya Baba Abraham natembeanga na yeye. Wewe rafiki yake. Najua ulimtengenezea huyu malaya. Mmemleta nini?
Unamjua huyu mwenye anaita malaya?
Huyu msichana anatembeanga na bwana yangu.
Huyu.
Huyu.
Unamjua vizuri?
Naweza kuambia kitu mtu.
Ushaimuona?
Bora tusiongee na huyu mama. Twende.
Wewe malaya umekuja kutafuta nini kwa nyumba yangu?
Uko na pepo?
Umekuja kutafuta nini kwa nyumba yangu?
Mama Brighton. Nani alikwambia kwamba mimi napatia bwana yako wanawake?
Story nilisikia kitambo.
Huyu mama ako na shida.
Msamehe, msamehe.
Twende.
Pole sana. Pole.
Wewe sijataka kuvuruga wewe.
Pole. Pole.
Kwendeni, endeni. Mwende. Kuniletea tu hapa mabibi, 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 mabibi. Wanaletea bwana yangu mabibi. Kwa nini? Ah.
Wacha nikuulize Mama Dibora. Huyu mwanamke amefikiria nini kutuita sisi malaya?
Mimi siwezi jua. Na huyo mwanamke ni mjinga sana. Na unajua sikuwa nimeenda tuko na maneno yangu. Hata angeita malaya ama angejaribu kugombana vile amegombana hivi. Ningemrarua hadi nimtoe kwa hiyo nyumba yake. Ningemrarua ile mbaya. Sasa ni kumwachia tu.
Lakini tukikutana na bwanake lazima tutamwambia vile bibi yake ametufanya. Ama wewe unaona aje?
Inamaanisha kwamba hii mdomo yake ndio huwa inafanya bwana yake anamgonga. Hakujui, hajai kuona hata siku moja, anakuita malaya. By the way, hiyo kitu imeniuma sana. I'm not happy.
Mimi nimeshangazwa na
Twende nyumbani, twende nyumbani kwanza.
sawa.
Makuluks, mke wako amenikosea heshima sana leo. Mke wako amenikosea heshima kabisa. Eti yani anaweza kuita bibi yangu ya kwamba mimi ni malaya, anamuita yeye malaya, maanake mimi na bibi yangu sisi wote ni malaya. Makuluks, huyu mwenye uko naye ni nani?
Huyu.
Si uongee.
Haki nyinyi wanaume, huyu ni nani?
By the way, Msaki, mimi ule mwanamke alinichosha sana sababu ule mwanamke yani mdomo ni kama
Yaani mimi huwa nasikia tu kila siku ya kwamba mmekorofishana, mmegongana, mmepigana, eh? Sasa mimi leo nimeona na macho yangu haya mangapi? Mawili. Yaani anasema ya kwamba mimi nimechukua mke wangu kukuletea sababu kila siku kuna msichana hata ambaye nishakuletea hapa kunaye.
lini.
Sasa nilikuwa nimesema ya kwamba utakuja kusimamia harusi yangu, imeisha hivyo.
Msaki,
Wewe na mke wako mkae hivyo.
Msaki,
Ah, mimi hiyo maneno yenu sitaki.
ah, hebu nisikize dakika 2, hebu nisikize, unaona, hebu nisikize dakika 2 kwambie, acha nikwambie, huyo mwanamke sahii ukiangalia huyu ndio shemeji wako sasa, sababu yule amenichosha na huyu ndio sasa nimeona at least nijaribu akae anaweza kunizalia mtoto, sababu ule alikuwa amenizalia mtoto.
Na kama hiyo ndio urafiki, utaniambia nini? Makulu kususi ni mtoto wa shule huyu.
Huyu. Ah, hapana, alimaliza.
Sawa. Nimekwambia yangu nayo imeisha.
Wewe oya,
Uko na shida gani?
kwanza lini ha? Marafiki unafukuza marafiki wangu ha?
Marafiki zako? Huyo msichana mwenye Evans alikuwa ameniletea hapo ndio niambia marafiki zako.
Ha? Na kuanzia leo ujue, kuanzia leo ujue, ukicheza nitakukata shingo yako hiyo, unasikia?
Mimi unikate mimi.
Nitakukata shingo yako hiyo. Na kuanzia leo hii boma hii si yako, mwenyewe anakuja na sasa hivi anakuja
Tunakaa tu hapa ndani sisi wote. Hapa ndani sitoki.
huyu mwanamke huyu,
Hapa ndani mimi sitoki.
hebu siangalie leo, unasikia? Kuanzia leo unipate vizuri, unisikie, unasikia? Hii nyumba si yako, unasikia?
Vile mnaishi kwa hiyo boma, huyu bibi ya Makuluks, unajua bwana yake ndio mdogo, bwana yako ndio mkubwa. Mnakaa tu, mko tu sawa kwa hiyo boma.
Hiyo boma hatuko sawa. Na shida ni mama mkwe.
Mama mkwe anaingiliaje kati ya vijana wake na wasichana, bibi za vijana? Anaingiliaje hapo katikati?
Mama mkwe ako na shida, hata vijana wake wakitununulia kitu pia anataka apewe. Wakitununulia hata nguo anataka pia ashonewe ama achukue ile yenye ametununuliwa. Wakinunua chakula anataka yeye ndiye akuwe wa kwanza. Sasa nashindwa na huyu mama mkwe, sijui shida yake ni nini.
Labda ni mzazi anataka boma yake ikuwe na fashion inafanana, kama ni nguo zifanane zote.
Hapana. Huyu ako na too much.
Mimi juzi nimeenda kwa Makuluks, Na nafikiri unajua vizuri sana ya kwamba niko na harusi hapo mbeleni. Kwa hivyo nilikuwa nimeenda na mke wangu, sasa tunampelekea kadi ya harusi. Niliyoyaona kwa bibi mwenza wenzako haikunifurahisha na sikujua, yani sikuamini macho yangu. Ananitusi mbele ya mke wangu na kuita mke wangu malaya.
Wa?
Alafu labda hiyo mdomo yake ndio inaweza kuwa inachangia asielewane na mama mkwe.
Hapana. Mama mkwe ako na shida yake.
Kama hivyo ndio wanadamu wanaishi, ni sawa.
Hello, yes.
Mambo vipi?
Poa sana labda yako.
Mimi niko poa, kwani uko wapi?
Ah, naja.
Mimi nikungoja ama ni kunidanganya tena?
Ah, babe. Sio hivyo.
Okay, basi harakisha.
Naja sasa hivi.
Harakisha.
Poa poa.
Time.
Babe, babe, mama. Nimefika.
Niko poa.
Ay, jamani, nimekumiss.
Ndio.
Sasa nimefika. Sasa umepanga aje? Umepanga aje? Hebu niambie tu. Umepanga leo.
Oh, leo nataka nice.
Hmm?
Yeah.
Hapo nimefurahi kusikia.
Na leo ni kwenda baby. Ah, tunaenda.
Sasa nilikwambia eti kuna mission ambayo nafanya. Sasa hiyo mission sasa imeanza.
Na ni leo. Hakuna siku ingine leo.
Uko serious?
Yeah, niko serious.
Na ukienda huko maneno but fanya hivi. Unapoenda huko ujue kuna maneno. Sasa usione eti inafanyia madharau. Sawa? Juu wewe ni kuangalia wewe ndio umenitosha. Si already nikwambia ukweli wangu venye niko na mtu. Na unapoenda huko ha? Usikue kama paka ambao mvua imenyesha. Ukue kama chui ili naye pia ashtuke. Sawa? Na aki na kwamba tu usinilet down.
Si hivyo.
Nikaa na wewe roho yangu itakuwa imetulia kabisa. Sawa?
Tunaweza.
Sawa. Mwanamke.
Hii yote kwani kuna maombi hapo?
Bwana, mimi nilikwambia huyu mwanamke anakula tu kama panya. Ha? Alafu hapo kwa nyumba kuna stove, kuna gas, lakini hebu angalia anapika kwa hii kitu.
Kuna unaweza kuwaje na gas ni kitu kama hivi?
Ha? Lakini
Kama hauna.
hiyo iko, but sasa ni kama sasa sijui ameona tu apikie hapa hapa ama
Okay, basi maybe hajui kutumia.
okay, sasa hivyo sasa hii ni boma, hii ndio nyumba. Hebu angalia hii unaona hii yote huyu mwanamke yaani ambo acha kutumia kwa nyumba.